Asanteni, asanteni, asanteni sana. Karibuni katika kipindi hiki cha siku ya leo. Ni muda mrefu tumekaa pembeni, lakini tumerudi tena. Kwa hivyo wasikilizaji wangu na wakaribisheni kwa ajili ya wadogo zangu, habari zenu, wakubwa zangu, shikamoni. Kwa ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuwakaribisha katika kipindi hiki cha siku ya leo. Usiondoke, tukaweze kushirikiana katika kusikiliza neno lililo hai. Ninakukaribisha tukaweze kuomba. Mwenyezi Mungu, kaa pamoja nasi, utubariki, achilia Roho Mtakatifu atutawale sasa na hadi milele. Ni Mungu na kuamini. Hebu jaribu kubonyeza subscribe, like ili kwamba tukaweze kutembea pamoja. Basi neno la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 3 hadi wa 8. Neno la siku ya leo linatoka katika kitabu hicho na kichwa kinasema Mungu akiwa upande wetu na ni nani aliye juu yetu? Wapendwa, hapa tunapata kisa kimoja cha wakoma waliokuwa wane, wakoma wane walikuwa wanaokoma na walikuwa wametengwa na walikuwa na njaa. Nchi hii ikaingiwa na njaa na wakafikia wakati kwamba wako karibu kufa. Wakaamua sema, wakasemezana, wakiingia katika mji wangelikufa njaa na wangelibaki pale wangelikufa njaa. Wakaamua kwenda katika kambi la Washami, kulikuwa na jeshi la Washami. Wakaamua kutembea katika jeshi la Washami, wakaamua sema kwamba wakihifadhiwa na wanajeshi wa Washami sawa, lakini wakiuawa ni sawa. Yaani ndugu zangu, wanatoroka kifo, wanafuata kifo. Kuna wakati unakumbana na mambo magumu, kuna wakati unakumbana na mambo magumu, usikate tamaa. Wakati unapokata tamaa, mkaribishe Yesu Kristo, mkaribishe Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndugu zangu, hawa wakoma walikuwa wamefika wakati wamekata tamaa, waliweza kumkaribisha Mwenyezi Mungu na wakaamua kwenda katika kambi hili la jeshi la Washami. Neno la Mungu linasema kwamba walipofika pale, wanajeshi walisikia kana kwamba ni mingurumo ya wajeshi ya magari. Kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa amekwisha kuwatangulia. Mpendwa, Mwenyezi Mungu alituumba kwa kusudi na hawezi kutuacha tuteseke. Wakati tunateseka, yupo pamoja nasi, atatupigania, anatutengeneza, anatupigania. Basi unapopata katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili mstari wake wa 20, mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi wa 15, utapata kwamba kuna ujasiri unatokea pale. Mstari wa 15, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme wa Yehoshafati, Bwana waambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu. Amen. Yaani vita hivi ambavyo tunakumbana nazo, tukaweza kumwachia Mwenyezi Mungu, atatushindania, atatupigania katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni jambo gani gumu linakukumba, sijui ni tatizo gani linakukumbana, ni magonjwa, ni fedha, ni kesi. Mkaribishe Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu. Mpendwa, kama wakoma walikuwa wamekata tamaa na kumkaribisha Mwenyezi Mungu na Mungu akawapigania, si wewe je? Si alikuzaa, alikuruhusu kazaliwa, ana kusudi. Karibisha Yesu Mwenyezi Mungu. Je, wahitaji msaada ndugu? Je, watambua yuko Mungu awezaye kurahisisha mambo yawe magumu tusiyoyaweza? Yuko. Mwite Mungu sasa hivi. Mwite, waweza kumwita. Waweza kumwita El Shaddai, Elodana, Adonai, Elohim. Mwite. Aliweza kuwashindia Wanaisraeli. Siku zote ako karibu na watu, ako karibu na sisi. Hata sasa Bwana ametupigania kwa ushindi, kwa sababu alitupenda tangu awali. Mpendwa, katika ile hali unapitia, bado Mungu anatupigania, bado Mungu anakupigania. Mwite, tumwite, na Mwenyezi Mungu atatupigania na tutashinda katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu zake Mwenyezi Mungu, pokea tumaini, pokea kibali katika jina la Yesu Kristo. Ndugu, ukaweze kubarikiwa, tukaweze kuomba kwa jina lake Mwenyezi Mungu. Mungu shitu mbinguni, shughulikia haja za kila mmoja wetu, tangulia mbele, tupiganie, tutetee katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini, amen. Karibu, usikose kipindi kingine hivi karibuni. Bwana akaweze kutubariki.